Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Ninashukuru neema ya Mungu kwa sababu inatosha. Namshukuru Mungu manake ametuwezesha tukafika wakati kama huu, tukafika hii nafasi ambayo ametupatia usiku wa leo tukaweza kuomba. Ninaliinua na ninalishukuru jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwenyewe tu ambaye ametuwezesha tukaweza kufika hapo, na ni yeye mwenyewe ametupatia siku njema. Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Najua ya kwamba umekuwa katika kazi, najua ya kwamba umekuwa katika shughuli mbalimbali, na ni Mungu amekuwezesha yale yote. Ni asante. Nguvu za Mungu zinaweza kufanya mambo makubwa. Nguvu za Mungu zinaweza kubariki, zinaweza kuponya, na ni kweli zimetuwezesha. Asante mpendwa mtazamaji ama msikilizaji na ambaye anayefuata mtandao huu wetu wa Jurista Media. Hapa tuko ili tuweze kusikia mausia ya Mungu, lakini usiku wa leo tunaomba kwa sababu ya nchi yetu, tunaomba kwa sababu ya mambo mengi, na siku ya leo hata kama kuna prayer items ningetaka tuombe na tushukuru Mungu kwa sababu ya yale ametuwezesha. Asante kwa sababu kuna watu ambao wanatufuata na nimeona ya kwamba kuna watu wanareply inbox, wanakuja wananitafuta, wengi wamenitumia messages, wengi wamenitumia hata sadaka zao, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao wanatuwezesha tukaweza kushoot hizi videos na tukaweza kushoot maombi kama haya. Tunashukuru jina la Mungu, ukabarikiwe na ukainuliwe katika jina lako la jina la Yesu kwa sababu ya kusupport hii huduma yetu ya Mungu. Na nakushukuru sana pia, ubarikiwe na uendelee kuinuliwa zaidi. Kabla niendelee, niko na commentary kidogo kwa sababu ya prayer items ambazo zilikuja leo. Kuna mtu ambaye alisema tumuombee kwa sababu amekuwa na ugonjwa kwa miaka kadhaa. Sitakuwa nasema jina za watu, kwa hivyo msijali. Lakini huyu mtu akaniambia, kuna wengi wametuma, lakini nataka kuombea, kucomment kwa sababu ya huyu mtu ambaye ameumia na amegonjeka na ni kwa miaka kadhaa. Kuna magonjwa ambayo si ya kawaida, na magonjwa ambayo yanatumwa na maroho, kuna magonjwa ambayo yametengenezewa madhabahu, kuna magonjwa ambayo yanakuja ili kuleta poverty na mambo mengine kama hayo. Lakini nataka kusema na kucomment kwa sababu ya hayo maombi, niseme ya kwamba Mungu anaweza kuponya na anaweza kubadilisha. Wakati unaona kuna ugonjwa kama huu ambao unajirudia kwako, ama umekaa na unaona ya kwamba sio kawaida, ama pia unapitia ugonjwa huu uko kwenu nyumbani katika mambo ya kifamilia, jua ya kwamba hata kama tutaomba, unafaa kutoa dhabihu ya kufunga, ya kukatanisha yale maneno yamenenwa, ya kuharibu ile madhabahu ilipandwa kwa sababu ya hayo magonjwa. Unaweza kusikia mwingine anaweza sema ugonjwa nilio nao ndio nyanyangu ako nao, ama yule mtu nimeitanishwa nao ako naye. Lakini kwa sababu sasa umejua ya kwamba ni vyema kuupandia madhabahu, kuchukua pesa, kuchukua kile ulicho nacho. Wengine huchukua magari, wengine wanachukua shamba, wengine wanachukua kitu ama sadaka ambayo ni ya uchungu, wanaharibu yale madhabahu, na unaweza kuona ya kwamba wamepokea uponyaji. Jambo la pili, kuna wengine wengi pia wamenielezea ya kwamba tuombee financial breakthrough. Ninaelewa ya kwamba maisha imeenda juu, kuna watu wanatafuta pesa ya shule, kuna watu wanatafuta pesa ya kujimudu, kulipa rent, kulipa bills. Najua ya kwamba tuko katika mwanzo wa wiki au mwanzo wa mwezi, na hivyo nataka nikwambie ya kwamba pia hapale nitakuja kuwafunza katika mtandao about financial breakthrough, na kuna vifungo ambazo zinaweza kuleta kwenu Ama kwako zikuwe zinaharibu mambo yako. Kuna mtu anasema ya kwamba nimeajiriwa kazi lakini ninafutwa, nikipata kazi nakosa kuingia. Mwingine anasema ninakuanga nipewe promotion lakini sipewi kwa sababu spiritual finances are hacked na zinahakiwa, ama it is a poverty, the spirit of poverty inaweza kuwa inakufuata. Kuna mambo ambayo unaweza kuwa unaona ama yanakuja kwako sababu ya spirit of poverty. Hata kuna mambo kama haya yanaweza kuja kwa sababu mahali ambapo unaishi. Umewahi sikia kwamba kuna mtu anasema kutoka nihamie mahali fulani, hapo ndipo nilianza kusota, nikafutwa kazi, ama kutoka nishikane na mtu fulani, nimekuwa sina pesa. Yaani unaona mashida ziliingia wakati ule nilishikana na mtu fulani. Kwa hivyo kunayo mambo ambayo ni ya spiritual financial hardship ambayo sio genuine, na inafaa pia ukayatolea sadaka ya kuyavunja na Mungu ataenda kukubariki. So asanteni sana kwa sababu ya wale pia wameleta hizo prayer request zingine, sitasema, lakini hizo mbili ambazo ndizo zimekuwa common kwa wengi nimeweza kucomment ili tuweze kujua njia ambayo tunaweza kufuata, lakini sio kusema ya kwamba kwa sababu hauna chochote hutaweza kuombewa. Mimi niko hapa nitakuombea kwa sababu Mungu amenipa kile kibali na amenipatia hii platform na akaweza kureconnect wewe na mimi na wewe pia ukaweza kusubscribe ili tuweze kuomba pamoja, na najua ya kwamba kuna mambo yatakuja kufichuka na Mungu ataenda kuyafungua wazi ili uweze kupata baraka zako na Mungu aendelee kukubariki. Kwa sababu ya hayo, ningeomba tuweze kushikana mikono sasa, ama tuweze kushikana katika hali ya kiroho na tuweze kuomba, na katika jina la Yesu Kristo, amini ya kwamba tunapoomba usiku wa leo unaenda kupata uponyaji, unaenda kupata mwanzo mpya na Mungu ataenda kukubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua, ninasema ni asanti kwa sababu ya neema na utukufu wako Mungu wa rehema, ukainuliwa na ukaabudiwa katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine anaweza kama wewe. Ndiposa ninakushukuru na ninakuinua Bwana wetu. Asanti kwa sababu unaweza Jehova, ukainuliwa, uinuliwe zaidi. We glorify your name and there is none like you, O God. Mbinguni ni hapo tu Baba ulipo Jehova Mungu, hakuna mwingine anaweza kukalia kile kiti, manake wewe tu ndiye ambaye uliye na uwezo Bwana. Ni asante kwa sababu unaweza yote Jehova. Tunaliinua na kuliinua jina lako Bwana. Ulikuwa na wana wa Israeli kwenye jangwa na ukaweza kuwatoa ukawapeleka nchi nyingine. Kweli Mungu wewe una uwezo Jehova. Uliweza kuponya hata viwete, uliweza hata kufufua Bwana, uliweza kuponya mwanamke aliyekuwa anamwaga damu, anatokwa na damu kwa miaka 12. Kuna maanisha ya kwamba hakuna jambo linalokuweza. Ni kweli Mungu, you are a God of impossibilities. We thank you and we glorify your name, O God. Tangia tuamke Jehova, tumeona mkono wako Bwana. Umetulinda na umetuhifadhi siku yote Mungu, umetulinda Jehova Jire. Wengine tumesafiri kwa magari, tunakushukuru na kukuinua Bwana. Wengine tumesafiri kwa motorbike, tunakushukuru na kukuinua. Wengine tumesafiri kwa ndege, Jehova tunakuinua na kukushukuru. Hata kuna wengine wamepitia kwenye meli majini, wengine wameenda na reli, wengine mabaiskeli. Mungu Bwana, pokea shukrani zote, maana umetuwezesha kwenda na kufika mahala ambapo tulikuwa tunafanya Mungu ama tunaenda Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ya familia zetu Bwana. Kuna wengi ambao walikuwa wanarudisha watoto shule na umeweza kuwapatia karo Bwana. Pokea sifa na shukrani ya hiyo familia. Ni asante kwa sababu unaweza Bwana. Ni asante kwa sababu una nguvu Jehova. Bwana, wengine walikuwa wamefanya exama, wamepita vizuri na wakaitwa shule. Bwana, pokea sifa na Shukrani Mungu, asante kwa sababu hatujalala njaa. Bwana ni asante katika jina lako takatifu. Na ikiwa kuna mmoja ambaye analala njaa, you God gonna provide in the mighty name of Jesus. Jehova, ikiwa kuna mwenye hana pesa ya karo, Bwana ninakuomba ukaweza kuprovide katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu una nguvu. Asante kwa sababu una nguvu Jehova. Ninakushukuru Mungu wa rehema kwa sababu ya wale Bwana wameoleka. Bwana umewapa waume na wengine ukawapa wake. Bwana ninakushukuru kwa hizi familia, hata kama walifanya maharusi, wengine hata walioana bila kujua, wengine walipotea kwao usiku. Kuna mwingine alioleka kwa sababu ya shida. Bwana hawa wote wametengeneza ndoa. Bwana ninakushukuru kwa sababu ya hizi ndoa. Umesema ya kwamba you hate divorce, oh God. Ninaomba ya kwamba ukasimama na hizi familia katika jina la Yesu Kristo. Simama na huyu mama ambaye analia ya kwamba mtoto wake amepotelea kwenye dawa za kulevya. Bwana ni asante kwa sababu utamponya katika jina la Yesu Kristo. Roho na akili ya huyu mama itatulia in the mighty name of the Lord Jehovah Jireh. Ni asante kwa sababu ya huyu mama analia kwa sababu ya mume wake ambaye amepotelea kwenye vilabu, ambaye amepotelea kwa kahaba, ambaye amepotelea kwenye madawa za kulevya, wengine kwenye giza, mwingine ameingia maroho mbaya. Bwana ninakuomba ya kwamba ukarejeshe huyu mume, ukiwa Bwana umemrainisha, na ikiwa Mungu umemwonyesha njia akagundua ya kwamba ni wewe, mrejeshe katika familia yake, akaweze kuonekana Mungu wa rehema, akaweze kuwa wa usaidizi na kwa watoto wake na mume wake katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu unaweza, ni asante kwa sababu una nguvu, ni asante kwa sababu una ushindi katika jina la Yesu Kristo. Vijana wote nawaleta mbele zako, wengine wajaokoka Bwana wakumbuke, wengine wameokoka Bwana wakumbuke, wengine hata hawajielewi Bwana wakumbuke, katika jina la Yesu Kristo. Ninawatenganisha na maroho na machafu ambayo huwavuta nyuma katika jina la Yesu, in the mighty name of the Lord. I pray God in the mighty name of the Lord, kwa sababu ya harusi zilizo mbele Bwana, wao wanapanga kufanya harusi, Mungu, kufunga harusi Jehova wiki hii ama Saturday Bwana, ninawaleta mbele zako Mungu wa rehema, ya kwamba ukaweza kufanikisha hayo mambo yote yakaweze kuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho hakipo Bwana utaprovide, kama ni magari utapeana, decoration utapeana, chakula utapeana, hata nini Mungu utapeana katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninakushukuru kwa sababu ya mambo yote Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Hizi familia zikasimama, kuna watoto wako chokoraa, Bwana wakumbuke Mungu wa rehema. Kuna wengi wanalala katika street, hata zingine za Nairobi town, zingine za Tanzania, zingine za Zambia, wengine USA. Kuna watoto wamelala njaa, kuna wengi wamelala njaa kwenye street. Tunakuomba Bwana ukawakumbuke, wahifadhi na ukawakomboe kutokana na ufukara katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya kanisa. Bwana bariki wachungaji, wape hekima Mungu wa Jehova wa kuweza kupata umaarufu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu unaweza, ni asante kwa sababu una nguvu, ni asante kwa sababu una ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ni asante manake unaweza, in the mighty name of the Lord Jehovah Jireh. Ni asante Mungu una nguvu.
Asante Bwana kwa sababu una ushindi. Asante Bwana kwa sababu unaweza Jehova. Katika jina la Yesu Kristo utaweza kusimamisha viongozi wa makanisa haya, makanisa yote ambayo yana viongozi wanaoyumbayumba. Bwana, ninakuomba ya kwamba ukawasimamishe imara katika jina la Yesu Kristo. Kuna makanisa Bwana ambayo hayana washirika wengi. Bwana, ninakuomba ya kwamba wale ambao hawana makanisa, wale Mungu wamepotelea kwenye anasa, Bwana warejeshe na wakawakomboe, waingize katika madhabahu. In the mighty name of the Lord, I washa kanda ya kaderi kanda ya masaka ya rabo mandikiri randa saka ya masaka ya ramasha rikinda ya manda kaya rebo shekanda ya riba randa ya masaka ya rabo shekere mantaka yama manda kaya raba shaka ya rikinda ya masaka yamo, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na ninakuinua, ninasema ni asante Bwana, ninasema ni asante Mungu, ninasema ni asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana unaweza yote, Mungu wa rehema, in the mighty name of the Lord Jehovah Jireh. Ninasimama na haya makanisa amchawakaya ramashaka, wao wachawi wanasimama na kufunga makanisa katika hali ya kiroho, ninawarudishia yule mtego katika jina la Yesu Kristo, na itawanasa wao in the mighty name of the Lord. I declare now back to the sender. Lakini kanisa litasimama, hata kama ni kwenye nchi litasimama, hata kama ni nani, Jehova Jireh, kanisa litasimama. In the mighty name of the Lord Jehovah Jireh, ni asante kwa sababu utasimamisha makanisa yote yasimame vizuri, yasimame imara, yawe jiwe imara, yawe na taste in the mighty name of the Lord. Ninampe bomba Bwana, mambo na miracles zihappen katika madhabahu, ili madhabahu ya ukweli yakajulikane katika jina la Yesu Kristo. Mantakaya ramashaka ya maika riandakaya mandakaya rabataka yanda rikanda ya mandaka ya ramoshe kanda ya rabo rambakanda ya masaka ya rabo sheka ramanda kaya rabo sheka yanda bashaka ramanda kaya rabo shekanda ya Jehova. Ni asante kwa sababu unasikia, ni asante kwa sababu unatelekeza, ni asante kwa sababu una nguvu. Bwana, endelea kututendea makubwa. Bwana, endelea kutuinua Mungu, endelea kutubariki Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu una nguvu, asante kwa sababu unaweza. In the mighty name of the Lord. Kuna huyu mdada Bwana na mwingine Mungu Jehova ambao wamegonjeka magonjwa ambao yanakaa miaka. Bwana, haya magonjwa kama ni ya kutumwa, hata kama ni ya ukoo, hata kama ni ya jamii, hata kama ni nini, ninaitangazia hiyo ugonjwa sasa. Rikanda rabashaka ya ramasaka. Wewe ambaye ni mgonjwa hapo sasa, wewe ambaye ni mgonjwa sasa, kwa imani shika grasi yako, shika mahali ambapo panaumia, tuombe. In the mighty name of the Lord, I declare Jehovah Jireh, kwa sababu ya imani ya huyu mpendwa Bwana, achilia uponyaji, achilia uponyaji kwa kifua katika jina la Yesu Kristo. Ramande kiriranda basaka ya manda ramashekeriranda ya masakarama randa kaya manda kaya masaka ya rabo rekanda ya masaka ya ramasaka ya makaya randa kaya rabo shekanda ya mataka ya ma rikanda ya bosheka ya manda karama seka yamba rakanda ya basaka ya mosheka ya Jehova. Asante kwa sababu ya uponyaji. I declare now in the mighty name of the Lord ya kwamba maroho ambazo ni za kutumwa kwa huyu dada katika jina la Yesu Kristo ninazisambaratisha, nazisambaratisha yakayanda sakayaramo.
Katika jina la Yesu nasambaratisha hayo maneno, nasambaratisha hicho sacrifice, ninazimwagia moto wa Roho Mtakatifu wa damu yako Kristo, choma yote sasa haya magonjwa. Rikanda ya masaka ya ramo shekayama randakaya masaka ya ramo sheka. Bwana, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mantaka ya ramo sheka. Yeyote Bwana akona imani kwa sababu ya haya maombi, Bwana achilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mandaka ya raba shaka ya manda rikanda rabo sheka ya my God. Kuna wengine wanalia kwa sababu ya fedha. Bwana achilia Mungu katika jina la Yesu. Rikanda ya masaka ya manda kaya rabo sheka randa kaya masaka ya ramo sheka ya manda kayara randa kaya masaka ya ramo sheka rikiranda ya masaka ya mataka ramashaka ya mandara basheka rikanda ya masaka ya mataka ya ramo rokomanda ya masaka ya ramo sheka. I declare financial breakthrough now in the mighty name of the Lord. Hata kama rikanda ya masekeriranda rikaya masaka ya manda kaya manda kaya manda rikaya masaka ya mataka na kama kama rikanda ya mashaka ya ramo rikaya manda kaya. My Father, I declare healing now. I declare healing now. The financial breakthrough now in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Ramashaka ya mandaka ya mataka rikanda ya masaka ya mataka ya mataka ya mataka rakasanda ya mataka ya ramoshika ya rikanda ya masaka ya mandaka rikanda ya masaka ya mangara mashaka riko yomanda kasaya manda kayaraboshika katika jina la Yesu Kristo. Achilia pesa Mungu, achilia kazi Mungu kwa huyu anataka kazi in the mighty name of the Lord Jehovah Jireh. Bwana, kuna wengine ambao wanahitaji kazi, achilia kazi tokako kwako mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Connect them to the destiny supporters, connect them to the destiny connectors in the mighty name of the Lord. I worship and I glorify your name. I say kayamanda kayaramasaka rikanda ya masaka yara rikanda ya mashaka yamo rikaya masaka ya my God. Uinuliwe na uabudiwe Bwana. Ni asante kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Tunasema ni asante, ulitubarikia pale. Bwana, bariki Kenya in the mighty name of the Lord. Kumbuka viongozi, kumbuka kila nafsi Bwana, kwa sababu unaweza. Achilia uponyaji Bwana, achilia uponyaji wa nchi, achilia uponyaji wa nchi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninakushukuru, Bwana ninakuabudu, Bwana ninasema ni wewe in the mighty name of the Lord. Ramanda kaya ramo shikanda raba rakanda ya basaka ya mataka rikanda ya masaka ya bashaka ya riri rikanda ya masaka ya mataka ya mataka ya ma rikaya masaka ya ribushika rikanda ya masaka ya rikianda ya masaka ya ramo rokoyomanda kayara masaka. We declare peace in Kenya. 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 We declare peace in the Kenya in the mighty name of the Lord. Wa ajabu Bwana, wewe ni Mungu wa Israeli. Ninaomba na huyu mpendwa usiku wa leo. Kuna mtu ambaye anaumia usiku kwa sababu ya ndoto chafu. Unaokuwa umeoleka ukaachana, unaota na huyo mwanaume. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, hawa watu wanaoota na ndoto chafu, ninawasambaratisha hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Rikanda ya mashaka na hawa utawaficha katika damu yako Kristo. Ramashaka ya manda kayarabo rikanda ya masaka yaramo shikirima ramanda kayarabo shikayarika rikaya masaka ya bosheka ya manda kaya rikaya mandaka yarabo sheka ya mataka yere rikaya masaka ya manda yarabo sheka yama kateka ya ndaya bashaka katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo tulinde, tulinde kutokana na maroho machafu.
In the mighty name of the Lord, tulinde kutokana na marine spirit, tulinde kutokana na maroho zote. Tumekataa kukula nyama za usiku ambazo ni za marine spirit. Tumekataa immorality usiku ambazo ni za immorality spirit. Tunakataa in the mighty name of the Lord, lakini tuconnect na the ndoto za heaven, ndoto ambazo ni za kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Nena nasi the mighty name of the Lord. Ramandikianda ya mashaka yarika ramandikirianda sakaya ramashakayamo rokomanda ya saka yarimo shekayanda yamo kanda ikianda saka yamanda yarabashaka ramanda kaya remo sekeremanda kayama katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, usiku wa leo tuinde, usiku wa leo tubariki, usiku wa leo tuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante Bwana, ukainuliwe Bwana, ukapewa sifa Bwana, ukaabudiwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana na hata tunashukuru. Amen, amen, amen. Yaweza kuwa uko pale, uko na prayer request ambayo hatujaiguza, achilia, tuma, nitumie namba WhatsApp message WhatsApp ukianza na jina lako. Pia katika SMS unaweza ni text na uanze na jina lako na prayer item and we shall pray for you. I shall sacrifice niende kanisani na ili tuweze kuomba, hata kama ni kufunga, as long as you live by faith na uishi vizuri, and tutashukuru na kuinua jina la Yesu Kristo. Katara mashaka yama, ukiwa uko na fungu lako, uko na sacrifice, you want to support this ministry, namba yetu ya simu iko hapo, na Mungu ataenda kukubariki na kukuinua, na katika jina la Yesu Kristo we pray, trust and believe. Amen, amen, amen. Asanteni sana wapenzi wetu, watazamaji, wasikilizaji, kwa sababu ya mtandao wa Julisda Media ambao Mungu alitupatia ukaweza kufikisha huyu ujumbe katika jina la Yesu Kristo. And I thank God because you are there, because you have been here, because you have been supporting, because you are there. May God bless you so much. Chochote you need, I declare that you may get in the mighty name of the Lord. Ramandaka yaraba shaka ya my God. Vikanda ya masaka ya Mungu atakufungulia njia, atakupea njia mpya, utaenda kufurahia, utaenda kusherehekea, na wale walikuwa wanaona ya kwamba unaisha, wataona ya kwamba uko umefungulia njia mataka, njia mpya katika charamanda kayaramanda kayarabo, katika jina la Yesu Kristo ukainuliwe na ukaende pelekwe another level. Na kwa sababu najua kwamba Mungu anaweza kutenda, hebu Mungu akufanyie yale uweze kuwa na testimony nzuri katika jina la Yesu Kristo. Na kubarikisha, ukuwe na usiku mwema na ukuwe na usiku wa baraka na usiku mwanana. Asante sana. Hapa ni Julisda Media. Subscribe, like and share. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. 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 Jina langu ni Pastor Julius Mwangi. Mungu akubariki, akuinue. Ikiwa uko na sadaka yako unaweza tuma. Ukiwa uko na sacrifice kama hizo tumeongelelea, unaweza tuma, uko huru.